Mpendwa mtazamaji wetu, karibu kwenye makala tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Na makala yetu hii inahusu swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza kwa ajili ya kutaka kupata ufafanuzi kama dawa fulani ambayo anaitumia inafaa kutumika pamoja na maziwa au la. Kwa hivyo katika makala hii tutakwenda kuangalia ni nini ambacho kinasababisha dawa fulani isifae kutumika pamoja na maziwa na ni kwa nini dawa nyingine ya aina nyingine inafaa kabisa kuitumia pamoja na maziwa. Lakini pamoja na hayo tutakwenda kuangalia ni nini ambacho kinatokea endapo mtu ametumia maziwa pamoja na dawa hizo, especially hizi ambazo haziruhusiwi kutumia pamoja na maziwa. Ni nini ambacho kinatokea? Na tutakwenda kutaja na dawa kwa majina ambazo nyingi zinafahamika, tutakwenda kuzifahamu kwamba hii hupaswi kunywa na maziwa, au kama ni lazima kunywa na maziwa basi unafaa kufanya kitu gani. Dawa zina mwingiliano na baadhi ya vyakula ama vinywaji ambavyo mhusika, kwa maana ya anayetumia dawa hizo anavitumia wakati anapokunywa dawa. Kwa maana ya hii ni ile kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni drug food interaction. Na hapa nazungumzia habari ya vinywaji na vyakula vyote kwa pamoja tunavitem kama vyakula, kwa hiyo ni food drug interaction. Kwa hivyo kila dawa ina aina yake ya mwingiliano na hivyo ni muhimu sana kumuuliza mtaalamu wa dawa kuhusu suala hilo kabla ya kutumia dawa. Na katika makala hii tutaangalia baadhi ya dawa zenye mwingiliano na maziwa, lakini sio mwingiliano peke yake, tutaangalia pia dawa ambayo kimsingi yenyewe iko kinyume, sasa inashauriwa kuinywa na maziwa, yani ni jambo jema kabisa kutumia dawa hiyo pamoja na maziwa. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ambayo ni channel iliyojikita kwenye makala za afya peke yake, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza hapo kwenye subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation. Sasa tuangalie kwa nini mwingiliano kati ya dawa na maziwa hutokea. Hii hutokea kutokana na aina ya kemikali ama compound ambayo hutengenezwa na kutokana na mwingiliano wa vitu ambavyo viko kwenye maziwa pamoja na ile kemikali iliyotengeneza dawa husika. Kwa ufupi niseme kwenye maziwa kuna vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo viko mle ndani ni calcium. Maziwa yana vitu vingi sana ambavyo ni muhimu kwa ajili ya afya ya binadamu. Sasa miongoni mwa vilivyomo mle ndani ni madini aina ya calcium. Sasa haya madini ya calcium yana uwezo wa kuingiliana na compound mbalimbali ama structure mbalimbali za dawa na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitasababisha dawa hiyo iweze kushindwa kufanya kazi yake vile ambavyo ilikusudiwa. Na tutaangalia mifano huku mbele. Mfano ni huu hapa. Kwa mfano unaona hii structure ilivyokaa hapa. Hii ni dawa, ni doxycycline ambayo iko kwenye kundi la tetracyclines. Sasa hii structure yake ilivyo, kwa maana ya kemikali yake ilivyo ni kama unavyoiona hapa. Ikikutana na calcium ambayo iko ndani ya haya maziwa inatengeneza kitu ambacho inatengeneza compound nyingine kubwa ambayo sio rahisi kuwa absorbed. Hii process kwa wanaoifahamu inaitwa chelation kwa lugha ya Kiingereza, lakini hatuna haja ya kwenda sana huko. Tunatakiwa kufahamu ni kwamba tu kule kwenye maziwa kuna calcium. Calcium ikiungana na compound ambazo ndo zinatengeneza dawa husika hutengeneza kitu ambacho sio dawa tena na kinaweza kisiwe absorbed. Kinaweza kikawa bado ni dawa lakini hakiwezi kuingia kwenye damu kwa sababu sasa kimekuwa na umbo kubwa kuliko ambavyo ilitakiwa. Kwa hivyo tunasema mwingiliano huu huiharibu dawa na kusababisha ishindwe kuingia kwenye mfumo wa mzunguko wa damu kutoka tumboni, ama kwa lugha ya wenzetu absorption.
Kama ambavyo tuliwahi kuzungumza kwenye makala za hapa hapa kwenye channel yetu ya PDK Generation, tulisema ukisha meza kidonge au umekunywa dawa kwa njia ya mdomo, kinachotokea ni kwamba ili hiyo dawa ifanye kazi lazima kwanza iwe absorbed, kwa maana utaimeza hapa, itashuka, itakwenda itafika tumboni. Ikishafika tumboni hapa, pamoja na kwenye small intestine, kwenye tumboni kuna utumbo mdogo au utumbo mwembamba huo. Kwa hiyo huku ndio absorption inatokea. Kidonge kimeshuka kuanzia kwenye tumbo hapa na kwenye huu utumbo mdogo ndipo absorption nyingi, kwa maana ya ile dawa sasa inayeyuka inaingia kwenye mfumo wa mzunguko wa damu. Ikishaingia huko, ambayo ndio hiyo absorption, itakuwa distributed. Mfumo wa mzunguko wa damu utaipeleka sehemu mbalimbali za mwili, halafu itafanyiwa metabolism, itavunjwa vunjwa, na mara nyingi metabolism inafanyika kwenye ini hapa. Halafu baada ya kufanyiwa metabolism kwenye ini inakwenda inatolewa, inafanya kazi yake and then inatolewa, inakuwa excreted kupitia kwenye figo na sehemu nyingine za mwili. Kwa hivyo kinachoathirika ukinywa maziwa na baadhi ya dawa ni hapa kwenye absorption. Yaani inatengenezwa compound ambayo haiwezi kuwa absorbed. Kwa hiyo utakachokifanya, kiasi cha dawa kitakachoingia kwenye mfumo wa mzunguko wa damu ni kidogo kuliko kile ambacho kimethibitishwa kisayansi au kuliko kile ambacho tulitegemea ukimeza hiyo capsule moja au hicho kidonge kimoja, kama ni 100%, basi kama ni 100% kidonge chote, tunategemea asilimia kadhaa, kama asilimia labda 90 au 80 itaweza kupenya kuingia kwenye mfumo wa damu. Lakini ukinywa na maziwa inatengenezeka kitu kingine pale tumboni. Kwa hiyo hicho kitu kingine sasa inakuwa ni ngumu kupenya kuingia kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo hapo ndo panaathirika sana. Baadhi ya dawa kwa mfano tetracycline huingiliana na vinywaji na vyakula vyenye madini ya calcium na sio maziwa peke yake. Kwa hiyo kuna vyakula na vinywaji vyenye madini aina ya calcium ama iron ambayo ni madini chuma, aluminium na magnesium. Baada ya mwingiliano, compound inayotengenezwa huwa haiwezi kuwa absorbed ama inapunguza kiasi cha dawa kitakachokuwa absorbed, kwa maana kitakachonyonywa kutoka kwenye tumbo ama utumbo mwembamba ule utumbo mdogo kuingia kwenye damu. Hii hupelekea dawa kushindwa kufanya kazi iliyokusudiwa kwa kuwa itakuwa kwa kiasi kidogo sana kwenye damu. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, nilikuonyesha mchoro fulani kule nyuma wa tetracyclines mfano wake kama unavyoona hapa. Hii ni molecule moja hiyo dawa na hii ni molecule nyingine, yani ni compound ambazo zinatengeneza hiyo dawa. Kwa hiyo ukiwa na calcium, hii hapa calcium hii ambayo iko kwenye maziwa inaziunganisha hizi, na sio mbili, tunaziunganisha ziko nyingi, na hizo calcium kumbuka ziko nyingi, ambayo ndio process inaitwa chelation. Kwa hiyo inachokuja kutengeneza ni kitu ambacho ni kikubwa kuliko vile ambavyo ilitegemewa, ambacho hakiwezi tena kuingia kwenye mfumo wa mzunguko wa damu. Kwa hiyo hii ndio hiyo compound kubwa ambayo inaweza ikatengenezwa na ambayo itakwenda kuzuia sasa kiasi cha dawa kitakachokuwa absorbed kwenda kwenye mfumo wa mzunguko wa damu na hatimaye kufikishwa sehemu ambayo dawa hiyo ilitegemewa ikafanye kazi. Na kiasi kikisha kuwa kidogo kuliko kawaida, maana yake ni kwamba hakitafanya ile kazi ambayo ilikusudiwa. Kwa hivyo sasa nitakwenda kukuonesha baadhi ya dawa kadhaa ambazo wengi wanazifahamu ambazo haishauriwi kutumia na maziwa. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha tena kwa ambaye bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupewa notification pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye masuala yanayohusu afya peke yake. Sasa tukaangalie dawa hizo. Tunasema baadhi ya dawa ambazo haishauriwi kutumia kwa pamoja na maziwa ni hizi. Kuna tetracyclines na hii ni antibiotiki. Mfano wa tetracycline ni doxycycline, wengi wamezoea kuita tu kama doxy. Nitakuonyesha na picha yake baadaye, Hamu. Lakini kuna fluoroquinolones, hili ni kundi la dawa na zenyewe ni antibiotiki, lina dawa kama vile ciprofloxacin, unaweza kuita cipro peke yake, kuna norfloxacin, ofloxacin na nyingine kadhaa. Kwa cha kufanya ni nini kama kuna ulazima wa kunywa maziwa na unatumia hizi dawa? Tunasema cha kufanya ni kupata maelekezo ya kina kuhusu dawa yako kutoka kwa mtaalamu wa dawa. Na dawa inabidi imezwe masaa kadhaa. Ikiwa labda dawa hiyo sasa ina mwingiliano na maziwa alafu ni lazima kunywa maziwa, basi dawa hiyo inabidi imezwe masaa kadhaa kabla au baada ya kunywa maziwa na zisimezwe kwa pamoja. Kwa hiyo ukichukua doxycycline ukanywa na maziwa, hiyo kitu haishauriwi kwa sababu hii doxy haitaenda kufanya kazi yake kutokana na calcium iliyoko kwenye maziwa inakuja kufanya chelation, na hizi molecule ambazo ziko kwenye doxycycline inatengeneza compound nyingine kabisa. Kwa hivyo hiyo compound haiwezi kuwa absorbed. Inatengeneza complex. It's not a compound actually, ni complex fulani ambayo haiwezi kuwa absorbed kama ambavyo doxycycline ingeweza kuwa absorbed. Dawa nyingine unaruhusiwa kutumia na maziwa vizuri tu bila kuwa na mwingiliano. Sasa tutakwenda kuangalia mfano mmoja ambao uko common kabisa, na kabla hatujaenda kuangalia huo mfano, ni muhimu kukumbushana pia kuhusu kusubscribe kwa sababu channel hii ni muhimu sana kwa ajili ya kupata taarifa kwa usahihi. Taarifa pamoja na makala mbalimbali kwa usahihi kabisa zinazohusu masuala ya afya. Hapa PDK Generation ndo mahali pake. Kwa hivyo usisite kusubscribe kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuletewa notification pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala zetu ni makala zinazohusu afya peke yake. Dawa ambayo inaweza kunywewa pamoja na maziwa ni dawa, huu ni mfano tu, ni mojawapo ya hizo dawa, ziko kadhaa. Huu ni mfano ambao kila mmoja, wengi wetu watakuwa wanafahamu. Ni dawa aina ya Artemether lumefantrine, ambayo hii ni dawa inatumika kutibu malaria ama wengi wamezoea kuita ALU. Hii inashauriwa kutumia pamoja na maziwa kwani haina mwingiliano na kwa kuwa maziwa yana mafuta, basi actually yenyewe inasaidia absorption ama inasaidia hii ALU iweze kuingia, iweze kutoka tumboni ama kwenye utumbo mwembamba ule kuingia kwenye damu kirahisi zaidi, kwa sababu hii ina mafuta ndani. Kwa hiyo hii dawa ya ALU actually huwa inatakiwa wakati wa kumeza mgonjwa ni vizuri akala na vyakula vyenye mafuta ama na vitu kama maziwa. Kwa hivyo sio kila dawa hairuhusiwi kutumia na maziwa, kuna zingine ambazo actually ukitumia na maziwa ni jambo jema. Jambo la kuzingatia katika haya yote ni kwamba unatakiwa upate ushauri kutoka kwa mtaalamu wa dawa kuhusu mwingiliano uliopo kati ya dawa uliopewa pamoja na chakula ama kinywaji unachotumia. Na sio chakula na kinywaji peke yake, hii na hata dawa nyingine, kwa sababu hapa kuna food drug interaction ambayo ni mwingiliano kati ya dawa na chakula, lakini pia kuna drug drug interaction. Kwa hiyo kuna, kwa maana ya dawa inaweza kaingiliana na dawa nyingine. Kwa hivyo hata wakati wa kumeza unatakiwa uzipe masaa kadhaa, labda umeze hii alafu ndio umeze nyingine kulingana na mwingiliano uliopo. Kwa hiyo sio kwenye dawa tu, na kwenye chakula pia. Kwa hiyo ni vizuri kupata hizo taarifa kutoka kwa mtaalamu wa dawa kabla huja kwenda kutumia dawa husika. Jambo la muhimu sana hilo nadhani. Asante sana mtazamaji wa PDK Generation. Tumefika mwisho wa makala hii kwa leo na tukutane katika makala ijayo. Endapo umependa makala hii, usisite kulike, bonyeza like hapo. Una maoni yoyote basi tuandikie sehemu hiyo ya comment na sisi tutaifanyia kazi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.